Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baraza la Wawakilishi laanza mjadala kuamua iwapo wamshtaki Rais Trump kwa kutumia vibaya madaraka yake na kuliingilia bunge la Congress. Licha ya Burkina Faso kuwa na amani kwa muda mrefu, wengi wamekimbia makazi yao tangu mwezi Agosti kutokana na mashambulio yanayofanywa na makundi ya wapiganaji. Habari njema kwa wanaume baada ya hapa Uingereza kufanya majaribio ya uchunguzi mpya wa namna ya kutambua saratani ya tezi dume.
Na katika michezo, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mechi ya El Clasico kurindima usiku huu. Mechi hii kati ya Barcelona na Real Madrid iliyokuwa imeratibiwa kuchezwa mwishoni mwa mwezi wa Oktoba iliahirishwa kutokana na hali tete ya kisiasa eneo hilo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Katika barua ya kurasa 6 kwa mjumbe mwandamizi wa chama cha Democrat Nancy Pelosi, Rais Trump amemshambulia kwa kushtakiwa kwake, akimlaumu kwa kutangaza wazi vita dhidi ya demokrasia ya Marekani. Kabla ya kupigwa kura muhimu katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat, amedai kuwa amedhulumiwa haki zake za msingi, ingawa amekataa mwaliko wa kutoa ushahidi yeye mwenyewe na timu yake ya mawakili kuwahoji mashahidi. Hata kama baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat litapiga kura kumshtaki, na ambapo sasa hivi kama unavyoona hizo picha mubashara kutoka Capitol Hill ambapo wanaendelea na mjadala huo, basi na hatua ya kumwondoa madarakani rais hii leo, ataweza tu kuondolewa madarakani kama baraza la Senate linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican itaunga mkono uamuzi huo, jambo ambalo linaonekana halielekei. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Without objection, the committee is adjourned.
Bila pingamizi, kamati inaahirishwa. Na kwa nyundo hiyo ndogo ya kunyamazisha watu, wajumbe wa Democrat walitangaza vita vya kisiasa dhidi ya rais mmojawapo mbishani mkubwa katika historia ya Marekani. Kwa hiyo ni mashtaka gani mawili dhidi ya rais? Kwanza ni kwamba alitumia madaraka yake vibaya kwa kumshinikiza rais wa Ukraine kumpeleleza mpinzani wake mmojawapo mkubwa kutoka chama cha Democrat, makamu wa zamani wa rais Joe Biden. Ni kwamba alizuia baraza la Congress akijaribu kuwazuia maafisa kutoa ushahidi na kushindwa kutoa nyaraka. Kuzuia tetemeko la kisiasa, wajumbe wa chama cha Democrat watapiga kura kumwondoa madarakani Rais Donald John Trump kwa wingi wao mkubwa katika baraza la wawakilishi, wakimfanya yeye tu kuwa rais wa tatu wa Marekani katika historia kupambana na majaliwa hayo.
Committee on the Judiciary is introducing two articles of impeachment charging the President of the United States, Donald J. Trump, with committing high crimes and misdemeanors.
Good evening. From
Mara ya mwisho hali hii kutokea ni miaka 21 iliyopita hadi hii leo. Baraza lililodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican walimfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Bill Clinton kwa kulidanganya jopo kuu la mahakama na kwa kuzuia haki kutendeka. Yote hayo yalihusiana na mapenzi yake na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 22 Monica Lewinsky. Lakini alionekana hana hatia katika baraza la Senate, na hivyo ndivyo inavyoelekea itakuwa kwa Rais Trump pia.
They took a perfect phone call that I had with the president of Ukraine.
Walichukua maelezo hasa ya simu niliyozungumza na rais wa Ukraine. Simu hasa, unajua, wote wanajua, na hakuna kitu kibaya kilichosemwa katika simu hiyo, na kumshitaki rais wa Marekani kwa hilo ni fedheha.
Absolutely perfect call. You know it. We all know it. Nothing was said wrong in that call. To impeach the president of the United States for that is a disgrace.
Utaratibu huu wa mashtaka utakwisha katika muda wa wiki chache fupi. Athari zake zitajitokeza zenyewe hadi siku ya uchaguzi Novemba mwaka ujao. Chama Omari Matata, BBC.
Tunaungana sasa na mchambuzi wetu wa Marekani Profesa Ndirangu Wachanga akiwa Wisconsin, Marekani, kuzungumzia mashtaka haya dhidi ya Trump. Karibu sana Profesa Wachanga. Tukianza, Democrat ina nafasi gani hasa ukizingatia wengi wanahisi kuna kila dalili inaonyesha kuwa itakwama ikifika Senate?
Nafikiri ni finyu sana. Wabunge wote wa chama cha Republican wamekuwa wakizungumza kwa sauti moja, na hakuna dalili yoyote kuwa kuna yeyote ambaye atapiga kura akiwaunga mkono wabunge wa chama cha Democrat. Na hata wakafanya hivyo, wale ambao wamekuwa na tofauti za kisiasa walioko kwenye chama cha Republican watatu, na iwapo huu mjadala utakuja kuvuka, itabidi wabunge 20 kati ya wabunge 53 wa Republican kuunga mkono wabunge wa chama cha Democrat. Kwa hivyo nafikiri huu ni mlima mkuu na itakuwa wanalisongeza jabali lisilo na kimo.
Lakini Profesa, mashtaka haya mawili unaweza kusema dhidi ya Rais Trump yanaigusa sana katiba ya Marekani ukilinganisha na ile ambayo ilitokea kwa Rais Clinton, ilikuwa binafsi zaidi. Kwa nini unadhani chama cha Republican hakitompinga Trump vile vile?
Ni kwa sababu nchi imekuwa imegawanyika na mgawanyiko wenyewe unaendelea kuwa mkubwa. Kuna jipu ambalo huenda limekataa kutibuka, kwa sababu swala ambalo limepelekwa kwenye bunge hili na ambalo linaendelea na ambalo kwa hivi sasa wanalizungumzia, kinaya ni kuwa wamelitoa kwenye masuala ya kisheria na wameiweka kwenye ulingo wa kisiasa.
Tukizungumzia kwa Democrat sasa, kuna baadhi Marekani huko wanahisi kwamba chama hicho kimejishusha hadhi kwa kukazania kumshtaki Rais Trump. Wanahisi kwamba kama wanapoteza muda na kuharibu nafasi yao katika uchaguzi ujao. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Nafikiri wanachojaribu kufanya ni kwa sababu kitumbua cha demokrasia hapa chaonekana ni kama kimeingia mchanga. Nafikiri wanachojaribu kufanya ni kuhakikisha kuwa kitumbua hicho hakitajitia kitumbi, kwa sababu masuala ambayo yamepelekwa kwenye bunge na ambayo yametumiwa kumfungulia mashtaka Rais Trump yako wazi na kisheria. Hakuna wakati mwingine kwenye historia ya nchi hii ambayo mambo kama haya yameweza kuonekana. Kwa hivyo nafikiri wanataka kuwa kwenye ukurasa mzuri wa kihistoria wakati historia ya nchi hii itakapoandikwa.
Kama mchakato huu tuseme utafanikiwa, Democrat wakafanikiwa, wakafika mpaka Senate ukapita, nini kinafuatia baada ya hapo?
Sasa itakapofanya ni kuwa leo tunapozungumza kuna mjadala unaoendelea na mjadala huo utachukua masaa 6, na baada ya hapo watapiga kura na inaonekana kuwa Democrat watashinda kumfungulia mashtaka, lakini baada ya hapo haimaanishi kumfungulia mashtaka kutamtimua Rais Trump kutoka kwenye ikulu. Kwa hivyo hilo wazo sasa litapelekwa kwenye bunge la Senate, na Senate tunavyojua imemilikiwa na wabunge wa chama cha Republican ambao inakisiwa kuwa watapinga huo mjadala na wataweza kuwashinda wabunge wa chama cha Democrat.
Shukran sana. Ni Profesa Ndirangu Wachanga huyo akiwa Wisconsin nchini Marekani.
Asante.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya juu kabisa nchini India inasema haitositisha utekelezaji wa sheria mpya tata kuhusu uraia, lakini itasikiliza pingamizi zozote dhidi ya shauri hilo mwaka ujao. Kumekuwa na maandamano na makabiliano mjini Delhi, huku polisi wakilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Baadhi ya wale waliojeruhiwa wanasema walifyatuliwa risasi na polisi, madai ambayo polisi wanakanusha. Mahakama ya kijamii mjini Tokyo imemwamrisha mwandishi maarufu kulipa fidia dola 30,000 za Marekani kwa madai ya ubakaji. Mwandishi huyo wa kiume Shiori Ito anadai kuwa Noriyuki Yamaguchi, mwandishi mwingine wa televisheni, alimbaka mwaka 2015 wakati alipokuwa hajielewi. Alipeleka shauri mahakama hiyo baada ya waendesha mashtaka kusema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kwa kesi ya jinai. Yamaguchi anasema atakata rufaa. Rais wa China Xi Jinping ameanza ziara siku tatu katika eneo la Macau. Eneo hilo ambalo lilikuwa koloni la Ureno linaadhimisha miaka 20 tangu kukabidhiwa kwa China. Wakati maandamano yakiendelea eneo la Hong Kong, koloni la zamani la Uingereza, ziara inaonekana kama kuwapongeza watu wa Macau kwa uaminifu wao kwa Uchina. Matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amemshambulia mjumbe mwandamizi wa chama cha Democrat Nancy Pelosi kwa kushtakiwa kwake, akimlaumu kwa kutangaza wazi vita dhidi ya demokrasia Marekani. Haya yanajiri kabla ya kupigwa kura muhimu katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat ambao watapiga kura kumshtaki na kumwondoa madarakani rais hii leo. Ataweza tu kuondolewa madarakani kama baraza la Senate linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican litaunga mkono uamuzi huo. Mpaka siku za hivi karibuni Burkina Faso kwa sehemu kubwa ilikuwa nchi amani, lakini ghasia za karibuni zimevuruga maisha ya mamilioni. Makundi ya wapiganaji wa Kiislamu yaliyoibuka mwaka 2012 katika nchi jirani ya Mali yamejinyumbua kuingia Burkina Faso. Wanamgambo pia wameibuka. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takriban watu 300,000, wengi wakiwa wanawake na watoto, wamekimbia makazi yao tangu mwezi Agosti pekee. Mashambulizi yamefanya hali kuwa ngumu zaidi kwa wafanyakazi wa misaada kuwafikia watu wanaohitaji misaada ya dharura kama maji, chakula na malazi. BBC imetembelea mkoa wa Kaya katikati mwa Burkina Faso. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Pembeni ya kivuli cha mti kuna raha kidogo tu kwa wanawake hawa na watoto. Picha kwa upana wake ni ya wanawake na watoto wakiwa wameketi kwenye kivuli. Walikimbia kijiji chao kutoka kaskazini mwezi mmoja uliopita, wakaacha kila kitu.
Pa noomd ye.
Hatukutaka kuondoka nyumbani kwetu, lakini tuliogopa sana. Tulisikia milio ya risasi,
Maanda pɛl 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 tɩ d pĩ zut
hivyo tuliondoka na kuja hapa.
tɩ nin ya purum.
Hawakuweza kusema aliyeshambulia kijiji chao, lakini wapiganaji wa Kiislamu na wanamgambo wako eneo hili. Wakati wanahisi wako salama hapa, wanahitaji sana msaada, na si peke yao wanaotaka msaada wa dharura. Juu mlimani mahema mawili yamekitwa. Kuna watoto kadhaa wanaishi hapa bila wazazi, na tunaambiwa wamekimbia kijiji chao miezi mitatu iliyopita. Shirika la kiraia hapa liliwapa mahema haya, moja la wasichana, lingine la wavulana. Kuna mama mmoja na shangazi anayewasaidia, lakini kwa sehemu kubwa watoto wanajihudumia wenyewe. Mkubwa kabisa na miaka 13, na licha ya hali hiyo anasema anahisi yuko salama hapa.
Nina furaha hapa, tunapata msaada, wanatupa chakula na mahitaji mengine pia.
Umoja wa Mataifa unasema unafanya bidii kukabiliana na mgogoro huu, lakini ni theluthi moja tu ya fedha zinazotakiwa ndio zimeshapokelewa. Miongoni mwa nusu milioni ya watu wasio na makazi, asilimia 49 ni watoto na zaidi ya 200,000 kwa sasa hawasomi.
Tunafanya kila tunaloweza kwa kutumia tulicho nacho. Ni msaada wa watu, wafanyakazi wa serikali walioko hapa, msaada wa serikali ambao unatuwezesha kukabiliana na hali hii. Lakini kimsingi hatuna rasilimali za kutosha, kwa sababu kila siku watu wasio na makazi wanakuja, na kila siku wanakuja na kuomba chakula. Kila siku wanakuja na kuomba watoto wao waandikishwe shule. Kila siku wanaomba watoto wao kumwona daktari.
Kuzuka kwa mgogoro kunaipima nchi hii ambayo tayari ina upungufu wa rasilimali. Mamia kwa maelfu wana utapiamlo mkali na matumaini madogo kuwa ulinzi utaimarika punde. Mahitaji ya kusaidiwa na kutazamwa ni ya dharura. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tukirejea hapo Uingereza ambapo kumefanyika majaribio ya uchunguzi mpya wa kutumia mashine ya MRI ambayo itabadilisha namna ya kuchunguza saratani ya tezi dume, ugonjwa ambao unawapata sana wanaume. Katika kila wanaume wanane, mmoja atapata saratani ya tezi dume katika maisha yake. Watu karibu 12,000 hupoteza maisha yao kila mwaka, idadi hii ikiwa ni kubwa zaidi kuliko vifo vinavyotokana na saratani ya matiti. Lakini hakuna njia thabiti ya kuchunguza ugonjwa huu. Peter Musembi anatuelezea zaidi.
Uchunguzi kwa kutumia mashini ya MRI utaleta mabadiliko makubwa. Niko katika hospitali ya University College hapa London kuchunguza tezi langu. Wanaume 300 wenye umri wa miaka 50 na zaidi walikwa kuja hapa kufanyiwa MRI ikiwa ni sehemu ya majaribio ya uchunguzi wa kina. Tezi dume huwa chini ya kibofu cha mkojo. Wanaume kila wakiwa watu wazima ndio mara nyingi hupata seli zenye athari kwenye tezi lao, lakini zile zenye saratani tu ndio zinahitaji kuchunguzwa mapema.
We're all finished, we'll just come and get you out.
The greatest advantage of the MRI is that it selectively shows more aggressive and larger cancers.
Faida kubwa ya MRI ni kwamba inaonyesha zaidi zile saratani zilizosugu na kubwa zaidi.
Those smaller cancers, which we would only monitor, are invisible on MRI.
Saratani ndogo zilizoko huwa hazionekani kwenye MRI.
Skeni yangu haikuwa na dosari, kila kitu kiko sawa, lakini mwanamume mmoja kati ya wanaume 6 wenye saratani ya tezi hapa Uingereza kama John Swain hugundulikana wakati ugonjwa umeshaenea na hauwezi kupona. Mwezi Mei, John mwenye umri wa miaka 56 anayeishi Leicester aliambiwa anaweza kuishi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 7.
A massive shock.
Inagutusha sana kuwa na saratani ya tezi dume.
Prostate cancer was just came totally out of the blue, and they can control it for a period of time through hormone treatment and chemotherapy.
Sikufikiria kabisa inaweza kudhibitiwa kwa muda kwa kutumia matibabu ya homoni na tiba kemikali, lakini nafikiri hatimaye saratani hushinda.
I think eventually the cancer wins.
Ikiwa majaribio ya MRI yanafanikiwa, basi itapelekea kufanyika mpango wa taifa kwa watu kupimwa saratani ambayo hupata sana wanaume. Peter Musembi, BBC.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania imewasimamisha masomo wanafunzi 6 ambao pia ni viongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Daruso. Hatua hii imekuja siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako kuagiza uongozi wa chuo kikuu kuchukua hatua kwa wanafunzi walioitisha mgomo ikiwa wenzao hawatopata mkopo. Awali, serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ilitoa taarifa ya kuipa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu saa 72 kutoa mikopo kwa wanafunzi, la sivyo wataandamana hadi nje ya ofisi za bodi hiyo. Hatua hii ya Daruso imetokana na kuwa baadhi ya wanafunzi hawakupewa mikopo tangu chuo kifunguliwe. Juhudi zetu hata hivyo za kumpata waziri wa elimu kuzungumza zaidi kuhusu swala hili hazikufua dafu, lakini msemaji wa wizara ya elimu alisema kuwa waziri alikuwa ameshatoa taarifa yake na hakuwa na lolote la kuongezea. Na ili basi kuzungumzia swala hili zaidi, tutazungumza na Joseph Malekela ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliosimamishwa shule chuo na pia ni waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Joseph. Tukianza kwanza, mlisema kesho mtaandamana ili kusukuma kupata mikopo ya wanafunzi wenzenu kutoka bodi. Hii ni hatua mwafaka kweli?
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo umezungumza, serikali ya wanafunzi katika kusimamia wajibu wake katika kutekeleza majukumu yake ilikuwa inaangalia kwamba wanafunzi kadhaa bado wana madai kadhaa, kwa hiyo ikatoa msimamo wake kwamba ndani ya muda fulani mambo fulani yawe yametekelezwa. Si lengo halikuwa ni kuleta vurugu ama kuandamana, na kufanya hivyo kwa kweli isingelikuwa ni hatua mwafaka, lakini kwa sababu kulikuwa kuna mazungumzo kadhaa hayakuwa yamefanikiwa, hatua hiyo ni kama kupelekesha huu mchakato uende haraka zaidi. Lakini tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi kuna hatua zimechukuliwa ambazo ni za msingi na tayari wanafunzi wameanza kupata stahiki zao. Kwa hiyo pamoja na hatua hii ambazo zimechukuliwa za kusimamisha baadhi ya wanafunzi, lakini zile madai ya msingi baadhi yameanza kutekelezwa kiasi kwamba hakuna umuhimu tena wa kufanya vurugu, na tumeshawaambia wanafunzi kwamba watulie kwa sababu madai yao yameshatekelezwa baadhi, na mengine serikali imeahidi kuyatekeleza siku za usoni.
Aha. Naam. Aha, kwa hiyo unavyosema yametekelezwa kuanzia lini? Yalianza kutekelezwa lini? Leo hii, sio?
Jana na leo, lakini pia serikali imeahidi kutekeleza baadhi machache ambayo yamebakia kabla wiki hii haijaisha.
Haya mazungumzo ya kudai stahiki zenu au za wenzenu zilianza lini?
Ni muda kidogo kwa sababu chuo kimefungua mapema nadhani tarehe 4 mwezi Novemba. Kwa hiyo kama serikali ya wanafunzi wengi wanategemea sana kusoma kwa msaada wa serikali kwa maana ya fedha za kula, lakini pia kulala. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wanategemea sana serikali. Kwa hiyo kama fedha zao zikichelewa kwa namna moja au nyingine, kidogo kunakuwa kuna kashikashi fulani. Kazi ya viongozi wa wanafunzi ni kuhakikisha kwamba tuna wasiliana na serikali kuhakikisha kwamba fedha zao zinafika kwa wakati, lakini kuchelewa kidogo kumetuzua taharuki na kiasi kwamba wanafunzi uvumilivu kwa kidogo umewashinda. Lakini tunashukuru kwamba hizi hatua pamoja na kwamba zimekuja katika sura ambayo si nzuri sana, kwa namna moja au nyingine wanafunzi wameweza kupata stahiki zao.
Shukran sana. Huyo ni Joseph Malekela ambaye ni mmoja wa wanafunzi waliosimamishwa chuo na pia waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Na tutawaletea basi matokeo ya mechi ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa duniani ikiwa ni hatua ya nusu fainali. Liverpool inayocheza ligi kuu ya England inacheza na vijana wa Monterrey wa Mexico nchini Qatar. Wazir Khamsin atakuwa hapo katika muda mfupi ujao. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane anasema lazima wawe na matumaini wakati wanapoingia ugani kupambana na watani wao wa jadi Barcelona, na kwamba mechi itaendelea bila wasiwasi wowote. Mechi hiyo maarufu El Clasico inatarajiwa kuanza katika muda wa kama nusu saa ijayo hivi. Ilikuwa imeratibiwa kuchezwa tarehe 26 mwezi Oktoba, lakini ikaahirishwa kutokana na vurugu mji wa Barcelona. Mji huo ni mji mkuu wa eneo la Catalunya, na ambapo kumekuwa na maandamano yakiongozwa na watu wanaounga mkono eneo hilo kujitenga na nchi ya Uhispania wakiwa huru. Timu zote zina pointi 35 kila mmoja baada ya mechi 16, huku Barcelona ikiwa kileleni kwa tofauti ya magoli. Mechi ya kombe la dunia ya klabu bingwa kati ya Monterrey na Mexico, Monterrey ya Mexico na Liverpool, viongozi wa ligi kuu ya England, sasa hivi iko katika mapumziko baada ya kipindi cha kwanza, hii ikiwa ni hatua ya nusu fainali. Matokeo ya sasa hivi ni kwamba Monterrey wana goli moja na Liverpool nao pia wana goli moja wakiwa mjini Doha nchini Qatar. Liverpool imeingia kwenye mchuano huu wakiwa na wachezaji kadhaa muhimu nje kutokana na majeraha. Monterrey hiyo ya Mexico ilifika hatua hii ya nusu fainali baada ya kuifunga timu ya Al Sadd ya Qatar magoli 3-2 siku ya Jumamosi. Liverpool jana walichezesha kikosi cha wasiozidi umri wa miaka 23 katika mechi yao ya robo fainali kombe la Carabao dhidi ya Aston Villa, wakati kikosi chake cha kwanza kikiwa nchini Qatar. Liverpool walifungwa magoli 5-0, lakini kocha wa timu hiyo Neil Critchley anasema ameridhishwa na vijana wake. Katika robo fainali nyingine baadaye leo usiku, Everton wako na Leicester City, Oxford United wanakabiliana na Man City, huku Manchester United wakicheza na Colchester. Naam, draw ya michuano ya soka la ufukweni ijulikanayo kama Copa Dar es Salaam imekamilika na mabingwa watetezi Tanzania watafungua dimba na timu ya Uganda katika fukwe za Coco Beach mjini humo. Timu tano zitashiriki michuano hiyo huku kukiwa hakuna taarifa kuhusu washiriki wapya waliotarajiwa kama vile Libya na Msumbiji. Msimamizi wa mashindano haya Baraka Kizunguto anasema timu ya Ushelisheli ilitarajiwa kuingia leo usiku huku zingine zikiwasili Alhamisi kwa mashindano hayo yanayofanyika Tanzania kwa mara ya tatu sasa. Kikosi cha beach soka cha Tanzania kinafunzwa na kocha Boniface Pawassa, mchezaji wa timu ya zamani ya Taifa Stars na Simba. Mechi hizo zitachezwa kuanzia tarehe 22 hadi 26 mwezi huu. Naam, asante sana Zuhura, ni hayo tu basi katika michezo kwa leo.
Ni hayo tu, sio? Naam, basi shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, sio?
Naam, Zuhura. Kabisa mimi ni Wazir Khamsin. Ni kwamba Mikel Arteta bado hajathibitishwa kwamba ni kocha wa Arsenal kufikia sasa.
Shukran sana. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Asante sana.